Kwa majina naitwa Octavian Rwakatare, ni afisa masoko wa kampuni ya bima ya Strategies. Kampuni ya bima ya Strategies ni kampuni ya Kitanzania ambayo inatoa huduma za bima mbalimbali ikiwemo bima ya ujumla kwa maana ya General Insurance ambayo ina cover nyumba na magari na vitu vingine mbalimbali. Lakini pia Strategies Insurance tunatoa bima ya afya ambayo imegawanyika katika sehemu mbalimbali kutokana na mahitaji ya wateja wetu. Lakini tuna bima pia ya kilimo ambayo inaitwa Mtetezi Insurance, ambayo ni bima mpya ambayo inawakinga wakulima kutokana na majanga mbalimbali kama mafuriko na uharibifu wa mazao.
Jafet Majige ni manager Mo Assurance kwa branch ya Mwanza. Mo Assurance makao makuu yake yapo Dar es Salaam, lakini ana matawi Mwanza, Zanzibar, Arusha. Kwa sisi Mo Assurance kwa kanda ya Ziwa, ofisi yetu ya Mwanza imeshiriki maonesho haya ya kitaifa ya teknolojia ya madini na imetupa exposure kubwa sana kwa sababu tumekutana na wadau mbalimbali, hususan wadau wa madini, ambapo tumejua wanajihusisha na vitu gani. Hivyo imetupa sisi uwanja mkubwa sana wa kutanua ushirikiano wetu na sekta ya madini, kwa sababu tunapata kujua nini wanakihitaji hasa kutoka kwa sisi watu wa bima, kwamba tunajua wanahitaji bima kwa ajili ya afya zao, wanahitaji bima kwa ajili ya mali zao na vitu vingi mbalimbali. Sisi Mo Assurance tupo hapa Geita kwa kutoa huduma mbalimbali. Huduma hizo ni huduma za afya, bima za afya, huduma za bima za vyombo vya magari, mitambo kwa ajili ya watu wa madini, nyumba na vitu vingine mbalimbali.
Mimi naitwa Alois Mbunito, ni msuluhishi mwandamizi kutoka ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima. Tuko hapa Geita kwenye maonyesho ya 8 ya teknolojia ya madini katika viwanja vya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukijitangaza na kuwafahamisha wananchi kwamba tupo ili pindi wanapopata migogoro inatokana na bima, basi waweze kupata mahali pa kupata suluhu ya migogoro yao. Ofisi ya msuluhishi wa migogoro ya bima ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa chini ya sheria ya bima namba sura ya 294 na kwa malengo makuu matatu. Lengo la kwanza ni kutatua migogoro ya bima kwa njia mbadala wa mahakama kwa njia rahisi ambayo hatutumii ile hatuna vikwazo vingi au technicalities, lakini kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu. Jukumu au lengo lingine ni kufanya kusaidia wananchi kuweza kupata haki zao au kulinda haki za watumiaji wa bidhaa za bima, soko la bima, na mwisho kabisa kuweza kujenga imani ya bima kwa umma. Na lengo la tatu ni kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujua haki zao pale wanapokutana na majanga, wanapoenda kudai fidia, basi wasiweze kupunjwa. Tuko hapa kujitangaza, tuko kwenye kijiji cha bima kama mdau mojawapo wa sekta ya bima, ambapo kwamba bima wanapouza bima na watu wananunua na majanga ambayo yamekingwa baadaye yanapotokea, basi watu wanapokutana hadha labda ya kupunjwa fidia au kunyimwa fidia au kuzungushwa au kucheleweshwa kulipwa, au pale wanapokutana na changamoto ya kushindwa kupata tafsiri sahihi ya mkataba, basi katika mazingira hayo manne wanaweza kuja kwetu na sisi tukasuluhisha na wakaendelea na biashara zao kama kawaida.